Samia Fashion Festival leo niwaambie tunaandika historia, huenda tukaenda kupata vazi la taifa hapa leo, kwa sababu tunajua mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu wamekuwa wakipiga kelele upatikanaji wa vazi la taifa imekuwa shida, lakini kupitia Samia Fashion Festival ambayo inafanyika leo hapa Zanzibar, huenda naamini tukae kwa kuangalia, tutulie, tunaweza tukatohoa zaidi ya mavazi matano tukapata vazi la taifa. Lakini watu wengi ikiingia zana ya ubunifu kichwani mwao, anawaza watu kutembea maungo wazi, vidali wazi, lakini hapa wamekwambia ubunifu wenye stara. Mimi nina imani kupitia ubunifu huu tunakwenda kuonyesha kitu kwa Zanzibari, lakini tunakwenda kuonyesha kitu kwa Afrika. Tutaibuka na kitu kizito hasa kwenye swala la mavazi.
Natamani sana, natamani kila Mtanzania, tuendelee, yani kila Mtanzania msapoti rais wetu. Natamani sana. Natamani kuona support ni kubwa, nione support kubwa sana, kwa sababu Mungu ametubariki kutupa rais mwanamke, alafu mama mwenyewe Marizia hana shida na mtu yoyote. Kwa hiyo 2025 twende na mama. Hamna ubaya.
Na siku ya leo ni siku ya kihistoria kwamba kuna nafasi ya sisi kama Watanzania ambao wengi tumebobea kwa mambo ya mitindo na ubunifu kuweza kubuni vazi ambalo linashika ubunifu, sio tu ubunifu lakini stara na ile heshima au historia ya kipekee kwa rais wetu ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan.
Neema ziendelee.